Tumalize ile la mwisho, tuweke wazi. Yameongelewa mengi sana kwamba sasa hivi penzi lako liko Kongo kwa mtoto wa Nyoshi El Sadaat, mzee wangu.
Unajua maisha lazima yaendelee na mimi nilijali mahusiano ni lazima niwe na familia, na kwenye kutengeneza familia inabidi uwe na mtu sahihi, na mimi nahisi tuachane na hayo mambo, ila lazima niwe na mahusiano na niko kwenye mahusiano. Ndio maana nimeimba demu wangu, kwa hiyo ni kuonesha hali ya kuenjoy na kufurahishwa na mahusiano yangu.
Tuweke wazi.
Yeah.
Ni kweli upo kwenye mahusiano na mtoto wa Nyoshi El Sadaat?
Yeah, ni kweli. Sio kitu kibaya.
Yana muda gani sasa hivi?
Mbona kitambo sasa hivi karibia miaka 3 ndugu yangu.
Basi watu wamejua juzi, kwa nini na tu umewaficha ficha sana mpaka wamejua kujua juzi?
Mimi nafanya mziki, watu wananipenda kupitia mziki. Kwa hiyo inabidi maisha yangu ya mziki ndio yaendelee kuwa huko mitandaoni, lakini maisha person lazima tuyaweke tuyazibezibe ili hata yakifahamika yasilete madhara. Yeah.
Kwa hiyo Nyoshi El Sadaat anakufahamu kabisa, bwana Bright, mimi ndo mkwe wangu.
Ona na taarifa? Taarifa zipo.
Nyoshi El Sadaat mbona anaonekana mtata mtata vile, alikubali vipi mapema mapema hivi?
No, kwa sababu mahusiano sasa hivi watu hatuchaguliane mahusiano, na utandawazi umetuweka huru sasa hivi. Mzazi anakushauri tu bana, inabidi upate mtu serious ya mfanye mambo ambayo yanampendeza Mungu. Mkiwa kwenye mahusiano lazima mtengeneze ndoa, vitu kama hivyo. Hawezi kukuchagulia kwamba wewe usiwe na Bright, hicho kitu hakiwezekani. Kwa hiyo kikubwa zaidi, mzee anazungumza na mwanae, na mwisho wa siku lazima baraka zipatikane na maisha yaendelee, familia itengenezwe.
Mshagusia gusia masuala labda ya ndoa, kufikisha nyumbani kwa Nyoshi El Sadaat mwenyewe, kutambulisha rasmi kabisa.
Ese bado tuko bado tupo kidogo, lakini kila kitu kitaenda sawa na taratibu zitafuatwa na maisha yataendelea rasmi. Yeah.
Nyoshi El Sadaat kwa kumuona wewe akataja mahari kama shilingi ngapi hivi kwa binti yake?
Sasa hapo siwezi kuzungumza kwa sababu yeye ndo anaweza akazungumza, kwa sababu ile ni mali yake. Mimi nataka mali yake, yeye atazungumza kiasi gani au taratibu ziweje ili kila kitu kiende sawa.
Wewe mwisho kutoa mahari yako mwisho shilingi ngapi? Kwa sababu kuna mwanamke alisema yeye mahari yake milioni 500. Bila milioni 500 muache.
Bright ni ungaunga mwana, kwa hiyo kama kinachotokea kikiwa kimenizidi tutafanya namna nyingine.
Mwisho wewe ngapi ya kutoa Bright?
Milioni 5 fulani hivi kushuka chini kidogo.
Enda Kongo na milioni 5.
Kwa sababu hayo ni mahusiano. Ile sio kusema nimeenda kununua boti. Unajua ile yale ni maisha ujue. Sio kwamba akitaka sijui milioni 20 itoke tu, kwa sababu kuna maisha baadaye ya hiyo ndoa labda au hiyo mahali. Kwa hiyo unamtengenezea picha gani mwanao akija kwenye maisha yangu? Vitu kama hivyo. Yeah. Nashukuru sana.
Cha mwisho cha kushare na mashabiki zako na wapenzi wa kazi zako Bright.
Kikubwa zaidi, tumekuja na ngoma yetu, demu wangu Fit Meja Kunta, video iko tayari, tuingie YouTube na iko trending, tunapeta pale, yani tunapambana, tununue ujue views. Mungu, bidii na kazi. Kwa hiyo kikubwa zaidi nashukuru support ya fans, nashukuru support ya EastAfricaTV. E News ni mchango mkubwa sana kwenye muziki wangu Bright. Asante sana.